A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qur'ani 3:19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aya, lete swali.
Hajamaliza aya, anasoma nusu ya aya,
Ala. Amekosea.
anahifadhi nusu ya aya. Mimi nimesema Qur'ani isomwe 3:19, yeye ananisomea yake ya akili.
Haya, mpe asome.
Acha asome Qur'ani.
Haya, mpe asome. Mpe asome. Mimi sina shida, mpe asome.
Inasema hivi mwalimu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara hawakuhitilafiana ila baada ya kuwajia elimu. Walihitilafiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao, na aliyezikataa aya za Mwenyezi Mungu mara moja mara moja Mwenyezi Mungu atamwadhibu huku akhera, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu.
Musa, nisoma hii aya iko na dini tatu. Ya kwanza inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ya pili inasema wale waliopewa vitabu wa Kristo na Wayahudi. Dini ngapi? Tatu zimetajwa pale. Dini moja ya haki, dini mbili zimepewa kitabu. Mimi ningependa unifahamishe mimi, hii dini ya Ukristo na Uyahudi na Uislamu ni gani ambayo ilipewa kitabu ya kwanza na Mungu?
Haya basi, njoo jibu hii swali kwanza. Basi. Njoo jibu hii swali. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Nafikiri mkutano unaendelea vizuri na nilikuwa naona kama labda Musa ndo anajibu swali, kwa hiyo nilikuwa sisikilizi. Kwa hiyo naomba tafadhali, samahani kidogo, Yusuf, hebu rudia kidogo swali lako.
Qur'ani inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na inasema na wale waliopewa vitabu kabla, Mayahudi na Manasara, hawakuhitilafiana ila haki ilipowafikia. Sasa elimu ilipowafikia. Sasa hapa kuna dini tatu zinatajwa kwa aya moja ya Qur'ani. Dini ya haki Uislamu, dini zilizopewa kitabu Wayahudi na Wakristo. Mimi nauliza swali, Muyahudi, Mkristo, Muislamu, ni nani wa kwanza kuwa na neno la Mwenyezi Mungu kama kitabu?
Hebu mrudishie mic, sijamuelewa.
Muyahudi, Mkristo, Muislamu, ni nani wa kwanza kuwa na kitabu ambacho kiko na habari ya Mwenyezi Mungu? Dini gani ya kwanza kuwa na kitabu?
3:19.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
22:78 Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inasema hivi mwalimu, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakukuweka juu yenu mambo mazito katika dini, nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim. Yeye Mwenyezi.
Subiri kidogo. Dini ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim. Twende.
Niendelee kusema hivi mwalimu,
Ndiyo.
yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Yeye Mwenyezi Mungu. Ehe. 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 Ndiyo. Subiri. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema tangu zamani, kwanza Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim. Na Ibrahimu alikuwa kabla dini iitwe Ukristo kuja duniani, Ibrahimu alikuwapo. Yaani Ibrahimu amekuja, Ukristo haiko duniani. Pili, Ibrahimu yuko, Uyahudi haiko duniani. Na hii Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Sasa Mungu anasema tangu zamani, katika vitabu vya zamani alituita sisi Waislamu. Kwa hiyo dini ambaye Mungu anatambua tangu zamani kabla ya Ibrahimu na Ibrahimu alipokuja ni dini ya Uislamu. Hiyo ndio anaitambua, ndiyo imetangulia. Patie mic.
Somee Qur'ani 22 22 29 maelezo yake.
22:29. Kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wakitukuza Al-Kaaba.
Kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wanatukuza Al-Kaaba. Abrahamu na Waarabu ni nani alikuwa wa kwanza?
Abrahamu.
Kwa hivyo na kabla ya Waarabu, kabla ya Uislamu,
Subiri kidogo, subiri. Subiri, subiri, subiri. Hiyo swali nimeijibu vibaya kabisa.
umejibu vibaya Oh, rudia, jibu mzuri, jibu mzuri, jibu mzuri.
Sasa naomba msamaha kabisa. Wacha nijibu vizuri. Abrahamu na Waarabu nani walikuwa hapo mwanzo?
Aha.
Waarabu kabisa.
Waarabu. Sasa sikiza, Qur'ani inasema kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wanatukuza Al-Kaaba. Sasa Waarabu wako wanatukuza Al-Kaaba. Al-Kaaba ilijengwa na nani?
Ibrahimu
Na Waarabu walikuwa kabla ya Ibrahimu.
kabisa
Na hao Waarabu ndio wanatukuza Al-Kaaba. Waarabu ndio wanatukuza Al-Kaaba.
kabisa.
Umejibu mzuri ama mbaya?
Nimejibu vizuri kabisa, sawa kabisa.
Umejibu mzuri. Uko sawa sasa? Qur'ani 6:155.
Kabla ya Qur'ani, subiri, asubiri.
Sasa ngoja kwanza tusikize sasa.
Kabla ya Qur'ani naweka mambo sawa. Najua kuna vitu kuna vitu nyinyi mnafurahia bure.
Oh, weka sawa, weka sawa.
Patie huyo mic.
Somee 6:155. Nisikie hiyo mambo umesema yote, ala nisaidie kuelewa.
Aya 655.
655 inasema hivi mwalimu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. 655
Aya twende.
Inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili mrehemewe. Msije siku ya Kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yenu, Mayahudi na Manasara.
Qur'ani inasema hii Qur'ani imeteremshwa kwenyu, iko na mawaidha mazuri, muyafuate ili mpate rehema. Msije siku ya Kiyama mkasema vitabu viliteremshwa kwa makundi mawili ya kabla yetu, Wakristo na Wayahudi. Inasema uongo au ni ukweli?
Inasema kweli.
Wakristo na Wayahudi walikuwa kabla ya Uislamu.
Hapo imetajwa Uislamu.
Inasema hivi, msije mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi.
Rudia.
Mayahudi ni dini ama ni watu?
Ni dini.
Na Wakristo Sasa hii kama Mkristo na Myahudi yuko mbele, sasa makundi ya mbele yetu, au Wakristo na Wayahudi walikuwa mbele ya nani?
Dini. Hapo haijataja na usiweke maneno hakuna. Hebu rudia.
Haijataja. Haijataja.
Imetaja nani hapo?
Sasa ni kweli Mkristo ndiye alikuwa na Taurati na Injili?
Ndio.
Ni kweli Mkristo ndiye alikuwa na Zaburi na hiyo vitabu vingine?
Ndio.
Sasa huyo Mkristo akiwa na Taurati, Injili na Zaburi, alikuwa katika dini ya Mungu au alikuwa katika dini ya upotofu?
Hiyo swali lingine.
Mada imeisha. Wao kuelewa wameelewa.